قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه Fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Khudhuhu faghulluhu khudhuhu faghulluhu khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Sadaqa Allahu al-azim, balagha rasuluna nabiyyul karim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidin wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni siku kubwa ambayo waja wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupokea madaftari yao, ashabu yamin wa ashabu shimal. Kutakuwa na makundi mawili tu, watu wa upande wa kulia, watu wa mkono wa kulia na watu wa mkono wa kushoto. Watakaokuwa watu wa mkono wa kulia watakuwa watu wema, Allahumma ja'alna minhum. Watakaokuwa upande wa kushoto, watu wa mkono wa kushoto watakuwa watu wabaya, Allahumma la taj'alna minhum. Baina ya watu wawili hawa kuna maisha wameyaishi katika dunia, na hao watu wenyewe ndio sisi, na Mwenyezi Mungu ametupangia mikakati ya kuokoka kutokamana na kuwa watu wa upande wa kushoto. Akasema, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nafasi mnayo, na nafasi kuwa nayo ni kwamba sasa uko hai na aya unazisikia zinasomwa kila siku kwamba kutakuwa na watu wa mkono wa kushoto na watu wa mkono wa kulia. Watu wa mkono wa kushoto watakuwa wamefanya kadha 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 kadha, ndio maana wakapokea vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Na watu wa mkono wa kulia watakuwa wamefanya matendo kadha kadha kadha. Matendo yote unahesabiwa hapa hapa duniani: waliosali, waliofunga, waliozaki, waliohiji, waliotoa sadaka, waliosamehe wenzao, walioomba toba, waliofanya maghfira kwa siku, waliofanya islah baina nas, wote wanahesabiwa vitendo vyao, na wakipewa kitabu chao kwa mkono wa kulia wataambiwa kama walivyoambiwa, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Na watakaopewa mkono wa kushoto watayasema mengi, na mwisho watakaririwa kuambiwa innahum kanu la yu'minuna billah. Huyu atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an fasluquhu dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Le li'annahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin Yote yanahesabiwa. Hakumwamini Mungu. Akiambiwa mada za imani, mambo ya kumuita katika imani, anasema imani hiyo, nani aliyekwenda akaona? Nani aliyekwenda akalotea habari? Nani aliyekufa akafufuka? Kisha ana uwezo lakini halishi maskini wala hawa encourage watu wengine kulisha maskini. Kwa hiyo baina alfariqaini haya, baina ya makundi mawili kuna way of life, kuna maisha. Ima wataishi kwa maisha ya kushoto kushoto, au wataishi kwa maisha ya kulia kulia. Maisha ya kulia kulia, Suratul Waqia imetuhadithia, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymana ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Hizi asnafu zote zimetajwa katika Qur'an na matendo yao. Watu wa mkono wa kulia watakuwa katika mabustani na mito na matunda na nyama na wake wazuri na kila aina. Upande wa kushoto fi samumin wa hamimin, katika moto, maji ya moto ndo karamu yao, zakumi, chakula kibaya. La haula wala quwwata illa billah.
Pamoja na yote hayo, anasema mwanadamu, mimi nachagua hicho hicho watakachokila watu wa mkono wa kushoto. Hayo hayo mnayoyazungumza kwamba ni mabaya, ndo ninayoyataka mimi. Huko huko wanakokwenda ndiko ninakokwenda mimi, ninakoelekea mimi. Idha dhallat aluqulu ilman famadha yaqulu an-nusahau, akili zikipotea wakati zinajua kama zinapotea, wenye kutoa nasaha wasemeje? Watoe nasaha gani? Makundi yametawanywa, yameelezwa, yamebaguliwa, yamebainishwa na vitendo vyao vimebainishwa. Ukaambiwa ukinywa pombe duniani hutokunywa pombe kesho akhera. Wa ka'sin min ma'in, kuna pombe huko zinasubiri watu peponi, lakini pombe zenyewe la yusaddaun, haziumishi kichwa, hazitii maradhi wanayokuwa nayo walevi, hazilevi watu wakatukana ovyo, haziwakoseshi watu akili. Khamrin wa anharin min khamrin ladhatin lisharibin, na kuna mito ya pombe iliyotamu kwa wenye kunywa. Waona wanywa pombe wanapokunywa hapa duniani wakawa wanafunga na macho wengine, lakini peponi ladha, yani tamu kwa wenye kunywa. Wala usisikie peponi kuna pombe ukasema watalewa sana, hawatolewa. La yusaddauna anha, hawatolewa, hawatouma kichwa, hawatoharibika, hawatotoa akili, hawatotoa fahamu kwa kunywa pombe hiyo. Waman shariba khamra dunya hurimaha fil akhirah, na atakayekunywa pombe hapa duniani asitubu akafa na madhambi yake, akafa mlevi, atanyimwa pombe ya kesho akhira. Ikhwata al-iman, siku kubwa hiyo yote itakuwa inatuenea sisi tulo hapa na wenzetu waliotangulia. Siku zinakwenda na siku tano zinatuenea, zikituenea siku na siku na kila wakati tunaishi. Yaumun mafqud, siku ya kwanza ni siku ambayo imeshapita, hiyo hairudi tena. Yaumun mafqud, fuqida hadha alyawm, ishapita hiyo. Watu hujuta wakataka kuirudisha, itarudi vipi? Jana inaweza kurudi. Sasa kama jana uliwahi kufanya kheri, ndo ushafanya. Kama jana hukuwahi kufanya kheri, ndo umeshapita. Kama jana uliwahi kupatiliza wakati wako vizuri na ukakontroli vizuri saa zote 24 zilizopita za jana, hukughafilika na dhikri ya Mwenyezi Mungu, hani'an lak, umeutumia wakati wako vizuri. Kwa sababu wakati, Mtume anasema ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla hayajakukuta mengine matano. Shababaka qabla haramik, utumie vizuri ujana wako kabla hujakukuta uzee. Wazee leo wanajuta. Mshairi mmoja wa hikma anasema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana wangu ungerudi leo, nikauweka mbele yangu, nikauhoji, nikauhukumu, nikaupa habari, nikaulaumu ujana wangu, vipi ulivyouharibu uzee wangu. Hawa wazee wote tunaowashuhudia hapa, huu uzee umetengezwa na ujana wao. Hivi walivyo sasa, wamefika hapa kwa sababu foundation yao ni ule uzee, na uzee foundation yake ni ujana. Kwa msikiti foundation yake ikiwa nzuri, huu utakaa miaka na miaka, utadumu na utakuwa madhubuti. Ndiyo maana tukasema kijana, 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 wewe kijana, usiuharibu ujana wako, ufanye madhubuti. Na Bwana Mtume ndio maana akasema Kijana anayeishi na kukulia katika ibada atakuwa katika kivuli siku ya Kiyama. Vijana tunataka vivuli. Hili jua tunaliona, na sasa hivi tuko katika wakati wa baridi, lakini hatuliwezi bado jua hilo. Atadri kam bainana wa baina ash-shamsi al'an, una habari kati yetu na kati ya jua kuna masafa gani? Ulama ulfalak wanasema bainana wa baina ash-shams 92 milioni 873 alf mil, kati yetu na jua ni maili 92 milioni 873,000 maili. Hivi linavyotuunguza tukawa hatuliwezi, tukawa tuna haha, tuna suffocate kutokana na jua. 92 milioni maili 92 milioni 873 alf laki nane alf mil, maili hizo hatuliwezi. Mtume anasema siku ya Kiyama litakaribishwa juu ya vichwa vya watu liwe kadri ya maili moja, litakuwa kadri ya maili moja. Bali baadhi ya ulama ulhadith wanasema siku ya Kiyama litakuwa biqadri mirwad. Mirwad ni ule mti wanaotilia watu wanja katika macho yao. Kwa hiyo litakuwa kama vile mti wa wanja na jicho la mtu ulivyokuwa ukaribu jua. Hatutoliweza, hatuliwezi sasa, tutaliweza siku hiyo? Watu wataadhibika na joto la jua tu, lakini kutakuwa na kivuli. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli ni mimi na wewe kijana, lakini tuliokulia katika ibada. Kuna vijana mpaka leo hawajaujua msikiti, watu wakisali wanaelekea wapi, wanaona watu wanaingia tu msikitini, wanakuja siku ya maziko, lakini karibu na msikiti kule pembeni, ami yake, babu yake, bibi yake kafa, kambeba, kafika naye mpaka msikitini mlangoni, kawaachia wenzake, yeye anabakia nje, anabakia kuchungulia, kwani wanafanya nini? Ukiuliza jina lake kubwa anaitwa Muhammad ibn fulan ibn fulan ibn fulan. Hajajua hata namna ya kusali ni vipi, hajajua watu kufunga, ikifika Ramadhani anajilia, ana uwezo hija haijui, sadaka na zaka hazijui, maisha ya Kiislamu hayatambui. Hivi anavyokaa, ana mwanamke anafuga nyumbani kwake, bali si mmoja, kila mtaa naye amezaa watoto wa nje ya ndoa kila kona. Maisha yake ndio hivyo hivyo tu, hajui kama siku moja atakufa na huu wakati unampita. Atatamani kurudi katika dunia, hatopata nafasi hiyo. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla uzee wako. Sahataka qabla sukumik, nguvu yako, afya yako kabla ya maradhi. Patiliza vizuri, tumia vizuri siha. Sasa hivi umzima ndo umefika hapa, umzima ndo unanisikia, umzima ndio umefanya lile na lile na lile. Ukija kuwa mgonjwa utoweza kufika hapa, utoweza kusema hili, utoweza kutenda hili, utoweza kufikia hayo uliyoyafikia. Uzima wako muhimu, ufanyie mazuri. Sahataka qabla sukumik, siha kabla ya maradhi. Faraghak, tumia vizuri wakati wako kabla hujatingwa, hujakuwa busy. Tumia vizuri wakati wako kabla hujatingwa na shughuli. Faraghaka qabla shughlik, tumia vizuri wakati wako kabla hujaingia katika matatizo ya kushughulishwa na dunia, na unashughulika usiku na mchana. Ukiulizwa unachokishughulikia kipi, huna. Hayya ala sala qad qamati sala, ndo mwanzo uko markiti unauza ukinunua. Ukirudi nyumbani, hebu nionyeshe kilichokufanya mpaka sala hukusali, unauza tu ukinunua, kiko wapi? Hakuna kitu. Huyu anashughulika, jogoo linawika la alfajiri, hata kabla ya adhana yeye ashanyanyuka. Anakwenda wapi huyu?
Kumsujudia Mola wake? La, anakwenda kutafuta hela, na yareti angekuwa anakuja nazo magunia kwa magunia nyumbani, anakuja na mwisho 15,000, hazitoshi hata ulo mlo mmoja. Amehaha huyu mchana kutwa, hakumsujudia Mola wake hata kidogo. Aliona hata ule wakati wa kusujudu atakosa fedha, akatumia wakati wake wote kutafuta, na yareti angekipata alichokitafuta. Faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, utajiri wako upatilize kuutumia vyema kabla ya ufukara. Hivi hujui kama kulikuwa kuna watu ni matajiri sasa hivi wamefilisika? Una habari kwamba kulikuwa kuna watu wanacho leo hawanacho tena? Sasa walipokuwa nacho walikitumia vipi? Walipokuwa nacho hasa mifuko imetuna, imejaa, walitumia vipi? Walikuwa na uwezo mkubwa. Kila ukipita unaambia hii nyumba ya fulani, gari ya fulani, kiwanda cha fulani, duka la fulani, kila project utaambiwa fulani fulani. Huyu vipi? Ana nafasi mwenzetu. Lakini kuna wakati mwingine unafika yule mtu yule yule, thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Shilingi 10 akawa hana mfukoni, amefukarika. Sasa alivyokuwa nacho alikitumia vipi? Kazi yake alikuwa kihonga tu, anamtaka mwanamke huyu, anampa mulku wa Suleiman, akimpata anamtafuta na mwingine, kwa sababu anazo nyingi, anaona haziishi hizi. Anakwenda bichi na wanawake wanne, wawili huku wawili huku, kisha anayafanya ya kuyafanya kwa mali yake tu, anatumia, ana spend kila weekend. Huyo hakai mjini, yuko mbali katika fukwe za bahari, anatumia tu, hajui kujenga msikiti, hajui kujenga madrasa, hospitali, shule, watoto wakasoma, zaka haitambui, hatambui kitu chochote, naona ndo kapewa tu, atakuwa nacho kila siku, kitahamaka baina lailatin wa duhaha, hakuna tena. Majumba yanapigwa mnada, madeni ni mengi, kila mmoja anakuja mahakama inamchukia, anakuja falto saaluka la yamliku shay'a, mpaka akitaka kusafiri anachangiwa nauli. Alikuwa tajiri, sasa amekuwa fukara na maskini. Na mifano hiyo iko mingi. Hukuweza kuwaza wewe kwamba fulani huyu siku moja atakuwa kama hivi, lakini amekuwa. Hukuweza kuwaza kama huyu fukara huyu siku moja atakuja kunikopesha yeye mamilioni ya pesa, lakini inatokea, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya kazi hiyo. Qulillahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha' biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Ukipatiliza vizuri utajiri wako, uwezo wako, ukiupata tu, Maka nenda, zaka toa, kheri fanya, misikiti jenga, visima chimba, shule jenga, kheri tanguliza. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ulichokitanguliza ndicho kinachobaki, unachotumia wewe kitakwisha. Bibi Aisha alikuwa akiwa na mali anazichukua anazitia miski, zinanukia zile shilingi, kabla ya kuzitoa sadaka anazitia manukato, alafu anampa fukara. Anaulizwa, ya Aisha, lima tumassikina dirhaman? E Aisha, kwa nini unatia miski dirham kabla an tatasaddaqi bihin, kabla ya kuzitoa?
Hivi Aisha akasema, ana adauha fi yadi llahi qabla an adaaha fi yadi lmiskin, hizi hela huwa nazidondosha katika mkono wa Allah kabla hazijadondoka katika mkono wa fukara. Anazipokea Mungu kwanza. Napenda anachokipokea Mwenyezi Mungu kiwe kizuri, kinanukia. Hawa watu waliojua fadhila za kutoa, walichokuwa nacho hakikai, wanakipeleka. Akaulizwa mmoja, kwa nini unatoa mali yako hivyo? Umewawekea nini watoto wako? Sadaka hizo kwa wingi, mbona utafukarika? Chunga, eka akiba kwa ajili ya watoto. Akasema, in kanu muhsinina fallahu yatawalla almuhsinin. Unaogopa watoto wangu watafukarika? Ikiwa ni wema watoto wangu, Mungu anatawala maisha ya watu wema. In kanu musiina, ikiwa ni waovu, falimadha atruku lahum malan yastamiluna ala alfahshai walmunkar, kwa nini niwaachie watu waovu mali? Nampa Mungu hiki kwa sababu nitakwenda kukikuta kule, na hawa nao watafute cha kwao. Ikiwa ni wema, Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Wema wanatawaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwani yule mtoto ambaye wazazi wake walikufa wakamwachia mali na wazazi wameondoka katika dunia, kwa sababu wazazi wake waliokuwa wema, ile mali ikawa inapotea inapotea inapotea. Watoto walikuwa ni mayatima, ni wawili, wameelezwa katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu akamtuma nabii, nabii mzima, akamtumikie mayatima hawa wawili, tena sio mmoja, manabii wawili. Maana riwaya nyingine nasema Khidri pia alikuwa nabii. Hawa watu wawili wanatumwa na Mwenyezi Mungu, kashughulikeni. Kushughulika kwenyewe, protect ukuta ule, kuna mali ya watoto mayatima. Sababu nini ya Rab? Kwa sababu baba yao alikuwa mtu mwema. Wema wake Mungu anauchunga mpaka kile walichofanya kinawafikia watoto wao. Naam. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yote haya yanaambizwa katika Suratu Al-Kahf kwa sababu ya wema wa mtu mzima aliyekufa. Tena ulama tafsiri wanasema bali alikuwa mzee wao wa saba, hakuwa hata wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Qala in sa'altuka an shay'in, mwisho mwisho wa aya, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Akikuuliza tena usiandamane nami. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faaqama qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynik saunabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma al-jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Umeona habari?
Wema ndo hauozi. Fanya wema. Ghinaka qabla faqrik, shababaka qabla haramik, sahataka qabla saqamik, faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Patiliza uhai wako, tumia vizuri life yako kabla hujafa. Unajua lini utakufa? Walmautu aqrabu ilaika min shiraki na'lik, mauti yako karibu zaidi nawe kuliko soli ya kiatu chako. Kila siku anakukodolea macho ya Israeli, wakati wowote utaondoka. Mimi na wewe huenda ikawa leo au kesho au kesho kutwa au sasa hivi. Wa kam min fata yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri wa kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min ursin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi laylati alqadri faman asha alfan wa alfayn sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Mauti hayo. Ni vijana wangapi tuliwatizama nyuso zao tukawaona mashababu kweli kweli, tukawapigia hesabu, huyu labda mwaka 2050 huko ndo anaweza kidogo akawa mgonjwa mgonjwa. Kesho tunasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kam min fata yurtaja tulu umrihi, ni vijana wangapi wanatarajiwa kuishi sana. Waqad udkhilat arwahuhum dhulmat alqabr, kumbe washazikwa wenyewe hawajitambui. Maiti mtarajiwa, unacheka ukila, ukienda, ukitembea, ukicheza, ukifurahi, ukiimba, mwili uko kaburini. Ni harusi wangapi tumewapamba tunawapeleka, kumbe roho zao usiku wa cheo zinachukuliwa. Atakayeishi hata miaka 1000, lakini atambue kwamba siku moja atarudi katika kaburi. Patiliza vizuri maisha yako kabla ya uhai wako, kabla ya umauti wako. Usije ukaja ukaomba kurudi katika dunia kama wanavyoomba kila siku, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, ya Rabbi nirudishe duniani, ndo siku yangu imefika hivi ya Rabbi, ndo Israeli kishakuja, ndo wakati umefika. Anakuja baghta, akifika unakuwa surprise, ndo tayari, kwa sababu kila mmoja ana ambition zake, ana mtazamo, ana tumuh. Kila mmoja katika akili yake sasa inazunguka. Ndio maana ana invest, ndio maana anafanya biashara, ndio maana anajenga jumba la kifahari, ndio maana anaweka mali akiba benki. Anasema hii akiba yangu hii nini nitatumia siku za mbeleni, miaka nikishakuwa mzee, nikishakuwa mtu mzima, nikiwa mgonjwa nitajitibu, nipone, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ana tamaniyati nyingi katika maisha yake. Ni wangapi wanaoacha mali zimekaa benki, wenyewe wameziacha, wameshazikimbia. Bali kuna wengine wanajenga majumba mazuri, hata kulala siku moja halali, anaikimbia. Kaacha kujenga nyumba ya akhira, pamoja na kujenga nyumba nzuri ya duniani, akaghafilika mwenzetu kuijenga nyumba yake ya akhira. Na nyumba ya akhira haijengwi kwa matofali, haijengwi kwa zege, wala madirisha, wala mabati, wala nondo. Inajengwa kwa amali njema, jinsi ya kutumia wakati wako vizuri. Watu wa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu anatuambia habari zao kubwa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabiya, kwa furaha, yurafrifu ala wajhi, atawaita njoni, njoni, njoni msome kitabu changu.
Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, nilikuwa na hakika kuipata hisabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Maisha yameridhiwa na Mwenyezi Mungu, yale maisha yenyewe yana radhi. Sikwambia atakayeishi ndani ya yale maisha. Wapi? Fi jannatin aliya, katika pepo ya hali ya juu. Qutufuha dania, vichumwa vyake havikukalifishi. Maana ukienda shamba kuna wakati mwingine mpaka uchukue ngazi, mpaka uchukue mti mrefu uafikie yale matunda unayotaka kuchuma. Peponi Mtume swalla salam anasema matunda yake yanakufuata wewe. Kuna tunda moja liko juu pale, ile ikipita katika akili yako unalitaka, basi linakufuata wewe. Haya ni chume, unachuma, unakula. La yukallifuka qu'udan rukuban wala qiyama, haikukalifishi. Qutufuha dania, matunda yake yameregezwa, yamekurubishwa, yako karibu nawe. Allah anasema kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, hanian, furaha leo furaha, starehe leo starehe, enjoyini. Mlijinyima vingi sana duniani, mlikuwa na wakati mzito. Alfajiri maji baridi unakoga, unataka kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal a'la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tabu, dhiki, mali unatoa huku jasho limekutoka kuitafuta, unammegea huyu, unakwenda Maka, zote hivi hanian, leo starehe. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, mmepitisha wakati mgumu katika siku zilizopita. Yaumun mafqud, siku ya jana hiyo, kama imeshakupita hairudi tena ndugu yangu. Sasa kuna yaumun mashhud. Yaumun mashhudi ndio leo tumeishuhudia. Yaumun mafqudi imepita, kama ulitenda ndo umetenda, kama hukutenda ndo yamekwisha. Ukitamani kurudi hairudi tena. Lianna amsi lan yasira ghadi, kwa sababu jana yangu haiwezi tena kuwa kesho, imepita hiyo. Sasa ni yaumun mashhud, ni siku iliyoshuhudiwa. Na hii siku huwa inanadi inakuambia, yabna adam ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanimi fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. E mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya na amali zako zote ni shahidi. Fanya kazi kwa ajili ya ibada, sirudi nikiondoka mimi mpaka siku ya Kiyama. Yaumun mashhudi nakupa habari. Yaumun mashhudi ikiondoka, itakuja yaumun mauud, siku ya kuahidiwa. Tunaahidiwa kwamba itakuja yaumun mauud, ni kesho hiyo. Yaumun mafqudi ni jana, yaumun mashhud ni leo, na yaumun mauudi kesho. Kesho inakuja, tunaahidiwa. Ikishafika kesho, umeshapanga mikakati, nitaweka foundation, nitaweka akiba, nitazuru, nitatenda. Itumie ahadi zako kwa ajili ya Mungu na Mtume. Usiweke ahadi itakayokuwa wabalan alaika yauma alqiyama. Usiweke promise chafu, usiweke mikataba ya dhala ya dhulma, usiweke mambo yatakayokupeleka katika hilaki kwa ajili ya yaumun mauud, siku iliyoahidiwa. Ikishapita kuna yaumun maurud. Tunaijua siku hiyo ni siku gani? Yaumun tas'adu fihi ruhu ila Allah, ni siku ya roho zetu kutoka, siku ya kufa, siku ya Mungu kurudisha amana, siku yetu ya kurudisha amana tulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Siku ya kurudi, siku ya kurudi kwa Allah. Ya ayatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siku ya kurudi. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Anasema mshairi, ewe mja wa Mungu we, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mungu anakukuta unamuasi tu kila siku, hakukuti unamwabudu. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, umesahau kwamba kuna kukutana na Mungu, umesahau kwamba kuna kaburi, umesahau kwamba kuna tani za mchanga juu yako. Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, na iko siku ya kukunja uso, umesahau siku ya Kiyama. Law lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Anakuambia hii dunia ingekuwa ina thamani ya kubaki mtu, angebaki Mtume Muhammad. Lakini maadamu mtume ameondoka, haina thamani. Asitarajie mtu naye yoyote kubaki katika hii dunia. Kama utabaki kwa ajili ya hii dunia, dunia haitobaki kwa ajili yako, itaondoka. Sasa itumie vizuri, ipatilize vizuri hizi siku hizi, zisije zikakupita bila ya kuzishughulikia. Yaumun mafqud, yaumun mashhud, yaumun maw'ud wa yaumun mawrud. Yaumun nastariddu al-amanat, yastariddu Allahu al-amanat. Amana Allah anazichukua roho. Khuruji, roho inaambia toka, irji'i, rudi. Unarudi bwana. Unaona watu wanalizana nyumbani kwako, maskini wala hajaona maisha, ni juzi tu ndo amepata kazi, masikini ndo mshahara wake wa kwanza hata hajautumia vizuri, masikini nyumba yake ndo kajenga kisha paka rangi anataka kukaa, masikini ndo kaoa juzi, masikini ndo kaolewa juzi, masikini hazishi, masikini masikini. Wewe usharudisha amana kwa Allah. Huko malaika wanasubiri kukupokea. Sijui kama utapokelewa kama Saad ibn Muadh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ihtazza arshu rrahman limauti Saad, arshi ya Mwenyezi Mungu imetikisika kwa mauti ya Saad, kwa furaha. Kila inapopita roho, ruhu man hadhihi, ruhu man hadhihi, roho ya nani hii, roho ya nani hii? Fayuqalu ruhu fulan ibn fulan biahabbi asmaihi, anaambiwa roho hiyo ya fulani bwana, mwana wa fulani, kwa majina yake mazuri alikuwa akiyapenda. Thumma yuqalu, kisha inaambiwa afrishu ruha abdi ila illiyin, leteni roho ya mja wangu ipelekeni pahala panapoitwa Illiyin. Wama adraka ma illiyuna kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Watu wema hao, inatulia. Ukishakaa katika kaburi, sisi tunabeba, tunampeleka mtu, malaika wanasubiri huko kwa hamu, na roho yenyewe inasema, inasemaje? Asri'u bi, nipelekeni, nipelekeni, mbona mnanichelewesha? Kwa sababu kuna mazuri kule yanasubiri. Nipelekeni, nipelekeni, sisi tunabeba. Tukikubeba wanne, wawili mbele, wawili nyuma. Wahammaluni ala aktafihim arba'a min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni Wanne hapo, wawili mbele, kama ni wanao, kama ni wajukuu zako, kama ni majirani zako, kama ni marafiki zako, hata maadui zako. Hujidai siku ile ndo nakuhurumia sana bwana, tukamzike. Almuhimu pale ni kile ulichokifanya wewe, sio waliobeba wala sio wanaokupeleka. Wewe umefanya nini? Fa in kana khairan, ikiwa ni mtu mwema, fa khairun ma tahmiluna ala aktafikum, nabeba jeneza bora. Wa in kana ghaira dhalika, ikiwa si mwema, fa sharrun ma tulquna ala aktafikum, mmebeba mzoga juu ya mabega yenu. Na huko nakokwenda, huko nakopelekwa, anasema ila aina tadhhabuna biha ya wailaha, mnanipeleka wapi? Niacheni. Kwa sababu anakokwenda ni kubaya kuliko alikotoka. Wapi unapelekwa tu, unataka usitake. Ila rabbika yawma idhinil masaq, unapelekwa wapi? Ila rabbika, kwa Mola wako ndo mashukio. Ila rabbika yawma idhinil masaq, unapelekwa kwa Allah. Nini unacho sasa? Kitu gani unaringia? Fala saddaqa wala salla, hakusali wala hakutoa sadaka, hakusadikisha. Walakin kadhaba wa tawalla, kiburi ndio kilikuwa kimemjaa katika dunia na kukadhibisha. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alikuwa akijiendea kwa watu wake kwa gogi na maringo. Aula laka fa aula thumma aula laka fa aula, adhabu yako, ole wako wewe, tena ole wako. Usali, utoi sadaka, una kiburi, una gogi, unajitapa, unajiona. Aula laka fa aula, maangamivu juu yako, kisha maangamivu juu yako. Thumma aula laka fa aula. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anadhani mwanadamu ameumbwa bure bure tu. Umeumbwa kuja kusali, umeumbwa kuja kufanya ibada, uachiwe tu kufanya unavyotaka. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, kiburi cha nini? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, wewe ni maji yaliyotoka katika njia ya kupita haja. Tena umepita katika njia mbili zenye kupitisha haja, njia ya babako yenye kupitisha haja na njia ya mama yenye kupitisha haja, zote umepita. Si wewe ni maji machafu? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kisha unajiona mbele ya watu, unajitapa, unaringa. Annasu min jihati at-tamthili akfa'u, abuhum adamu wal ummu hawa'u, fa in yakun fi aslihim sharaf yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u, mal fakhr illa li ahli al-ilmi annahum ala al-huda man istahda bihi adillau, wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli al-ilmi a'da'u, fafuz bi'ilmin ta'ishu hayyan bihi abada, annasu mauta wa ahlu al-ilmi ahya'u. Imam Ali anasema kama mtu anataka kujifaharisha, ajifaharishe kwa udongo na maji, asijifakhirishe sijui kabila langu, sijui mimi rangi gani, sijui mimi nina cheo gani, sijui nina thamani gani, sijui wewe nini. Unajifakhirisha nini? Ndo hapa Mwenyezi Mungu ametaja kule, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, anakwenda kwa gogi, kwa kujiona, kwa sababu ni mutakabbir, kwa sababu yeye ni bani fulani, anatoka ukoo fulani, ana kipato fulani, ana rangi fulani, ana jamaa fulani, anatoka ukoo fulani, anatoka kabila fulani. Mwisho huko anamwambia alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani huu si alikuwa ni manii tu yaliyotoka kutoka katika uti wa mgongo wa baba ukataallaq na jidari rahim katika uterus ya mama. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, akawa sasa ni tonge, ni pande la damu, akaumbwa akawa sawa. Fajaala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, akawa mbegu mbili ya kike na ya kiume. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Unabebwa. Wahammaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni wa awda'uni ila almihrabi wansarafu Khalfa al-imami thumma jaa yuwaddi'uni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani. Waliponibeba wakanipeleka msikitini, wakaniweka mbele ya kibla. Wa audauni ila almihrabi wansarafu, wakaondoka. Khalfa alimam, nyuma ya imam. Thumma jaa yuwaddiuni, amekuja kwa ajili ya kuniaga. Umo ndani ya jenaza amekuja kuagwa. Utasikia tukauage mwili rasmi. Whatever utakavyoagwa ndo unaiaga dunia hapa. Unaacha kilio, vitoto vidogo, unaacha wake, unaacha mali, unaacha dunia, unaacha kila kitu, unakwenda kwa Mola wako peke yako. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah anasema mmetujia kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Ukitiwa katika kaburi peke yako, huna mtu mwingine, uchi kama ulivyozaliwa, na utakapofufuka ndo hivyo hivyo, kila kitu kilichotoka katika mwili kitarudi. Huna chochote isipokuwa amali yako tu. Watu wanakuja wanakusalia, Allahu akbar, sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani. Walinisalia sala isiyo na rukuu wala sujud. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Salatul mayyit, hakuna tahiyatu humo, hakuna tashahud al-awwal, hakuna tashahud al-akhir, hakuna subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal azim. Allahu akbar, takbira nne. Mbona hamsujudu nyie? Tusujudu wakati mwenyewe huyu tunayemsalia hata kusujudu alikuwa haji kusujudu hapa. Kama alikuwa kisujudu, je, mbona hamsujudi? Anasema kwa sababu hii pati ya kusujudu mwenyewe kishaitekeleza. Kwa hiyo sisi tunatekeleza huu wajibu wetu wa fardhu kifaya, tunampeleka mwenzetu kwa aina hii, tunampeleka kwa aina hiyo. Ma ajmala alislam, ni uzuri ulioje wa Uislamu. Unapelekwa kwa Mola wako kwa aina ya sala. Alinihadithia ustadhi mmoja, kuna mtaa fulani vijana walikuwa wakivuta sana bangi na wakawa wanahusiana juu ya kuvuta, na wanasema ile bangi wakati unaivuta unavyoihusia ndivyo inavyokupeleka. Kwa hiyo ukaona vijana wanasokota, inasema leo nikose haya leo, maana nimekodiwa kwenda kumtukana mtu fulani, nataka niwaone watu wote kama paka tu. Alafu anaanza kuvuta, mimi nakwambia leo nataka nahwa zipande, ashki sijui wanazihitaji zozote, arosto, alafu anitambue leo na vitu kama hivyo. Basi mmoja akasema, bwana, mimi naacha wasia kabisa, siku nikifa njoni mvute bangi katika chumba changu nilicholala. Mnasikia washikaji? Ikisha ile bangi mupasiane mpaka ya mwisho, ikibakia niekeeni mimi kile kipisi cha mwisho katika mdomo wangu, na mimi niko katika kitanda cha mauti, alafu muondoke zenu. Anaagwa rasmi na bangi, maana aliishi kwa kuitumikia. Siku miongoni mwa siku akafa yule kijana, watu wanakwenda kumkosha, wanamkuta ameng'ang'ana, mkono ukiukamata utafikiri chuma, na miguu imekunja. Anauliza mkoshaji, maiti huyu vipi?
Mauti yamemchukua, lakini mkono, miguu, mwili mzima umekuwa hivi. Wakatia mafuta ya kumnyoosha, wakampaka mafuta mpaka wakachoka. Ukirudishwa mkono mahala paka unarudi pale pale, unajikunja. Mguu unarudi pale pale, unajikunja. Washikaji wakauliza, mbona haendi kuzikwa? Tumeambiwa saa 7. Wakaelezwa kwamba bwana, mkono na miguu na mwili wa maiti umekataa kabisa. Shekhe akauliza, kwani kuna mtu ana ugomvi naye huyu au kuna kitu chochote ambacho sio cha kawaida kimepita hapo? Watu wanasema hakuna, labda tuwaulize vijana wenzake, maana alikuwa na maskani yake pale, hatoki, akiingia asubuhi mpaka usiku. Washikaji, huyu kuna nini? Nasema jamaa, kwani mnasahau kama alihusia mshikaji? Alihusia, alisema tuvute bangi siku ya kufa kwake, hatujavuta, twendeni wazee, tupisheni, tupisheni. Wazee wakatoka, ikavutwa bwana, fi hujrati alghusl ala khashabati almayit, wakasokota, wakavuta, wakavuta kwa dauri ile aina ya kupokea bangi, kila mmoja anaitisha mpaka ilipofika kipande kile cha mwisho, akawekewa marehemu. Moto yatakhallalu min baini famihi, unatoka katika pua yake. Washikaji wametoka, mbele sasa wazee ingieni. Wakiingia wakimgusa maiti kama halua, mikono yake na miguu yake, ameridhika. Kama wewe unasema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, wenzako unasema raditu bilbanji rabba, nimeridhika bangi kuwa ndo bwana wangu. Raditu bilganja rabba. Mtu anaondoka katika aina hiyo ya kuagwa, mwili unaagwa kwa bangi. Ya Rabbi husnul khatima ya Rabb. Vijana usighurike na ujana wako na bangi zako. Mmoja alinihadithia kisa cha ajabu. Alisema bwana mmoja mvuta bangi katika vijana, siku moja alitafuta karatasi ya kusokota bangi yake hakupata, mvua imenyesha, akapata kijiuzua, akakichana, akasokota bangi akavuta. Aya za Qur'ani unazivutia bangi, si unatafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ujana wako utumie vizuri, unasubiriwa na Maula Azza wa Jalla siku ya Kiyama. Mimi na wewe utakwenda kujibu nini? Ukhayyama aljawabu idha su'ilna wa maulana shahidun idha fa'alna faya ajaban liman yabni qusura wa yatlubu fi duja dhulumati nura. Ukhayya, ewe ndugu yangu, bal jawabu idha su'ilna, jibu litakuwa nini atakapotuuliza Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Wa maulana shahidun idha fa'alna, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwa kila tunachokitenda, harakati zote amezidhibiti Allah jalla jalal. Badilika. Yaumun mafqud, yaumun mashhud, yaumun maw'ud, yaumun mawrud wa yaumun mamdud. Kuna siku ya tano, hiyo siku refu. Ni siku gani? Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Yaumun mamdud, utaona watu wamelewa lakini hawakulewa, ni adhabu ya siku hiyo.
Wanakwenda kuanzia kwa Adam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallim ya Rabb. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani ya laitani lam uta kitabia. Atakayepewa kitabu kwa mkono wa kushoto atasema bora nisingekiona wala kukipokea kitabu hiki. Ya laitaha kanat alqadiya, bora ingekuwa kufa kwangu ndo mwisho wa maisha yangu. Ma aghna anni maliya, hivi kumbe ule utajiri na mali zote hazikunifaa na chochote. Halaka anni sultaniya, kumbe kile cheo changu ndo sababu ya mimi kupotea. Khudhuhu faghulluhu, Allah anasema anatamka nini huyo? Mchukueni mfungeni. Thumma aljahima sallu, kisha mtupeni katikati ya moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kisha mfungeni na 70 dhiraa, hazijulikani 70,000 wala 70 milioni wala 70 bilioni wala 70 trilioni, haijulikani, anajua Allah. Unafungwa nazo, fasluku, kisha mfungeni nazo. Kwa nini yote haya? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hukumwamini Mola. Maadamu hukumwamini hukumwabudu, maadamu hukumwabudu hukupata kitabu kwa mkono wa kulia. Allahumma sallim ya Rabb. Unatoka katika ulimwengu, watu wanakuchukua katika mabega yao tena wanakupeleka kaburini. Wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni wa anzaluni ala qabri ala mahali wa anzalu wahidan minhum yulahiduni وكشف الثوب عن وجهه لينظرني وسكب الدمع من عينيه أغرقني وقال هلوا عليه التراب واغتنموا حسن الثواب من الجبار ذي المنن. Wakanitoa katika dunia, akhrajuni min ad-dunya fawa asafa, he majuto yaliyoje. Akhrajuni min ad-dunya fawa asafa, majuto yaliyoje. Ala rahilin bila zadin yuballighuni, juu ya safari isiyokuwa na zawadi. Wa anzaluni ala qabri ala mahalin, wakanishusha katika kaburi pole pole. Wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, wakamshusha mmoja wao kwa ajili ya kuniwekea lahad, mto. Wakashafa thawba an wajhi liyandhurani, akafungua sanda yangu akautizama uso wangu kwa ajili ya kuniaga. Wa askadha ad-dam'a min aynayhi aghraqani, akamwaga machozi kutoka katika macho yako yakadondoka juu ya kipaji cha uso wangu yakanigharikisha. Waqala hullu, akawambia mwageni, alaihi turaba waghtanimu, mwageni mchanga, tafuteni thawabu, maana mkimwaga michanga hapa mnapata thawabu za kumzika huyo. Hullu alaihi turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani, tafuteni thawabu kutoka kwa Mungu. Ndio maana mazikoni unaona watu wanapigana pauro, kila mmoja anataka yeye kupeleka pauro nyingi, aambiwe kamzika, hamunihurumii, mnaniacha hapa usiku wa leo nalala peke yangu. Yule alokuwa kupenda kweli na aje alale na wewe pale. Dali hani hani, wote wako huko, wamekuacha peke yako. Mali uliokuwa unapigana unauana na watu umeiacha huko, haijavuka hata kizingiti cha mlango, bali majuhalai wengine kule wanagombana juu ya mali ulioacha wewe. Kachuma mtu mwingine, wanakuja kula watu wengine. Mjomba anaweka kufuli yake kwenye chumba cha mali, mama watoto kaeka yake kabla ya mjomba.
Bali babu wanakuja kuweka ya tatu, wanasema mwanangu, amami, ndugu hao wanakuja ndugu yetu, wanaweka lao bonge la kufuli kuliko yote. Hakifunguliwi hicho kama kila mmoja hajahudhuria pale. Wote hawa wanahaha juu ya mali ulioichuma wewe, wala hukuitumia wewe. Watatoana roho hao kwa sababu ya mali. Dunia hiyo. Wanzur liman hawa dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Watizame wote wanaoondoka katika hii dunia, wameondoka na kitu chochote zaidi ya pamba na sanda? Ndio hicho hicho tu. Zile dola ziko wapi? Hakuna dola. Shilingi ziko wapi? Hakuna. Dhahabu ziko wapi? Hakuna. Vitu vya thamani viko wapi? Hakuna. Majumba yako wapi? Yote umeacha. Wataraktum ma khawalnakum waraa zuhurikum, yote mmeacha nyuma ya migongo yenu. Mche Mungu, patiliza wakati wako, tumia wakati wako vizuri. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu watakaotumia vizuri rasilimali yao ya uhai na ujana na pumzi. Ya Rabbi, ya Rabbi, turuzuku shahada kabla ya kifo. Ya Rabbi, ya Rabbi, turuzuku husnul khatima inda almaut. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا، وارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارحم كل ميت، اللهم ارحم كل ميت، اللهم ارحم كل ميت من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم فرج عنا الهموم، اللهم اكشف عنا الكروب، اللهم اقض عنا الديون، اللهم اقض عنا الديون، اللهم اقض عنا الديون برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, inshallah nasema kwamba leo darsa tumekamilisha na tutafikia hapa kwa mwezi huu wa Ramadhani inshallah. Darsa ya Shekhe Othman mwisho, natarajia inshallah kusafiri baada ya siku mbili tatu, lakini darsa mashehe wengine zinaendelea, tuhudhurie kama kawaida kwa wingi bila ya kuchoka, kwa sababu chakula mlichokuwa mkila kutoka kwangu najua sasa hivi mshakinai, na wengine wanakaribia kusema lan nasbira ala ta'amin wahid. Wako mashehe mbalimbali wanaendelea na darsa zao, na nitafurahi kama taattend kama kawaida mpaka tumalize mfungo wa Ramadhani. Mimi inshallah naomba dua kutoka kwenu, na safari hizi ni za kawaida za dawa za kila mwaka, kwa hiyo sio safari ya miujiza au ya ajabu. Na kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu anayesafiri aende salama na anayebaki abaki kwa amani. Assalamu alaikum.
Kama nimesema.
Kesho inshallah atakuwepo Sheikh Ali.